Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutaenda kuangalia mambo ya kufuata ili maombi yako yaweze kujibiwa na Mwenyezi Mungu. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza kwa nini maombi yetu hayajibiwi, kwa nini sala zetu hazijibiwi, bila kujua sababu zinazoweza kusababisha au zinazoweza kuyafanya maombi yetu yaweze kujibiwa. Jambo la kwanza, unapohitaji kupeleka ombi lako kwa Mwenyezi Mungu, unapaswa kumshukuru kwa kukuweka hai. Kabla ya kumuomba Mungu, mshukuru kwanza kwa kukuweka hai. Ni wengi waliotamani kuiona siku hiyo au kuona wakiwa hai, lakini hawakufanikiwa kuwa hai. Kwa wewe unapohitaji kumuomba Mungu, mshukuru kwanza kwa kukuweka hai. Unapomshukuru Mungu kwa kukuweka hai, unamfanya Mungu aweze kukusikiliza, aweze kukufurahia. Jambo la pili, unapaswa kwanza wasamehe wale wote waliokosea. Muombe Mungu aweze kukusaidia uweze kuwasamehe wale wote waliokosea, aidha kimoyomoyo au kwa kuwafuata na kuambia nimewasamehe bure. Kwa kuwasamehe unakuwa umeondoa kinyongo rohoni, hivyo Mwenyezi Mungu ataweza kuyasikiliza na kuzisikiliza sala na dua zako. Jambo la tatu, omba msamaha. Omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Usijione kwamba ni mkamilifu hivyo ukaacha kuomba msamaha au ukaacha kukiri makosa yako. Kubali makosa yako kisha muombe Mungu akusamehe makosa yako, kwa sababu hakuna mwanadamu aliye mkamilifu chini ya jua. Baada ya kuomba msamaha, mshukuru Mungu kwa kuweza kukusamehe makosa yako. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Umuombapo msamaha moja kwa moja na kusamehe na kukufutia dhambi zako. Hivyo baada ya kuomba msamaha, mshukuru Mungu kwa kuweza kukusamehe makosa yako. Jambo la tatu, msifu Mwenyezi Mungu. Mpe utukufu, mpe sifa, msifie, mpe utukufu, yani imba nyimbo za sifa, mshukuru, mpe utukufu wake. Baada ya kumpa sifa na utukufu, weka ombi lako. Hapo weka ombi lako. Kama ni shida, mweleze, muombe, mweleze kila kitu kinachokusibu, yeye atakusaidia. Baada ya kumaliza ombi lako, mshukuru Mungu kwa kuwa kwa imani umeamini kwamba ombi lako litajibiwa au ombi lako litajibiwa. Hivyo inapaswa umshukuru Mungu kwa kuwa unaamini ombi lako litaweza kujibiwa. Baada ya kushukuru Mungu kwa ombi lako, ombea familia yenu. Hapo umeshapeleka ombi lako, umeshashukuru kwa ajili ya ombi lako. Ombea familia yako. Ni majaribu ni mengi sana, vikwazo ni vingi. Hivyo unapaswa kuiombea familia yako, unapaswa kuiombea jamii yako na kuiombea taifa lako. Baada ya kuiombea familia yako, taifa lako, lakini pia jamii yako, waombee wazazi, usiwasahau wazazi. Waombee wazazi. Wazazi ndio msingi wako hapa duniani. Hivyo unapaswa kuwaombea, haijalishi wapo hai au hawapo hai, lakini pia walezi wako waombee. Lakini pia shukuru kwa kusema asante. Kwa kufanya hivyo, maombi yako yataweza kujibiwa. Asante sana. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda TV ili kupata kila kitakachokuwa kinachapishwa. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.